Nimekwisha kukusamehe. Haleluya, haleluya. Akasema, nimekusamehe mwanangu, nimekusamehe, wala uliyotenda sitakumbuka tena. Tunaye Baba wa mbingu na nchi, tunaye Baba anayesamehe dhambi za wanadamu, tunaye Mungu anayesamehe na kusahau. Tunaye Baba asiyeweka kitu ndani yake, akikusamehe anasahau, akikusamehe anasahau, wala asikumbuki dhambi zako tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu baba akafanya utaratibu, wakamwandalia karamu, akawa anawaambia watu, huyu mwanangu alikuwa amekufa, sasa ameonekana, alikuwa amepotea, sasa amerudi, hebu tufanye sherehe kwa ajili yake. Wakamfanyia sherehe yule mtoto, naye akafurahi kwa sababu dhambi zake zimefutwa. Haleluya,
Amen.
Baba yetu wa mbinguni anapokusamehe dhambi zako, Biblia inasema anazitupa mbali kama alivyoweka mashariki na magharibi mbali, wala hazikumbuki dhambi zako tena. Ninakualika jioni ya leo, mpe Yesu maisha yako. Uliyofanya duniani ni makubwa, haijalishi umetenda dhambi gani. Ukija kwa Yesu yote inawezekana. Atakusamehe dhambi zako zote, atalifuta jina lako kwenye vitabu vya hukumu, ataliandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Lakini haishii hapo tena. Katika Luka hiyo 15 mstari ule wa 10 nafikiri kwamba kunakuwa na sherehe kubwa sana kule mbinguni mtu mmoja anapotubu na kuacha dhambi kuliko watu 99 wasio tayari kutubu na kuacha dhambi. Haleluya, haleluya,
Amen.
Mbingu ziko tayari sasa. Yesu anasamehe dhambi. Yesu anabadilisha maisha ya watu. Yesu anakufanya upya, hautabaki kama ulivyo. Baada ya kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika. Ulikuwa ni mlevi, maisha yako yatabadilika. Ulikuwa ni mzinzi, maisha yako yatabadilika. Ulikuwa ni mchawi, maisha yako yatabadilika. Ulikuwa unazikua wafu, maisha yako yatabadilika. Ulikuwa ni kibaka, maisha yako yatabadilika.
Amen, amen.
Karibisha Yesu jioni leo. Yesu amesimama hapo ulipo, anabisha mlango kwenye moyo wako. Yesu yuko anapiga hodi na amesema, yoyote atakayenikaribisha kwake nitaishi pamoja naye, nitatembea pamoja naye. Unaonaje
Leo ukiambiwa kwamba
fanya kazi kwenye ofisi ya rais, haijalishi kama unafagia, haijalishi kama wewe ni mpishi, lakini unahesabika huku Ikulu. Iko ikulu ya mbinguni. Unapotubu dhambi na kuacha, malaika wameshika tarumbeta, wanapiga tarumbeta leo, watakuwa kwenye sherehe kubwa kwa sababu yako leo. Kama kwenye ndoa kuna shida, Yesu ndiye hakimu wa ndoa yako. Kama imeshindikana kuacha sigara, Yesu ndiye dawa yako. Nahitaji kwa dawa ya dhambi haitoki India, dawa ya dhambi haitoki Marekani, dawa ya dhambi haitoki Japani. Dawa ya dhambi ni Yesu Kristo pekee. Haleluya, haleluya. Dawa ya dhambi ndio gentamicin. Dawa ya dhambi sio chloramphenicol. Dawa ya dhambi sio tramadol. Dawa ya dhambi si meloxicam. Dawa ya dhambi ni kumkabidhi Yesu maisha yako. Yesu maisha yako, ninakualika bodaboda, mpe Yesu maisha. Okoka, Yesu anakupokea. Uilie Yesu hajakuweka duniani uende jehanamu, amekuweka duniani baada ya maisha haya uende kuishi pamoja naye milele. Utatakaswa, utawekwa huru, watu wataona umebadilika, watu wataona umebadilika. Ulikuwa kahaba, Yesu anafuta ukahaba. Ulikuwa mlevi, Yesu anafuta ulevi. Ulikuwa jambazi, Yesu anafuta ujambazi. Njoo kwa Yesu jioni ya leo, ninakualika kwenye uwepo wa Mungu. Karibu mpe Yesu maisha yako. Kesho sio yako, na dakika 5 zilizoko mbele sio zako. Muda wako umepangiliwa na hautaupita, hautaupita. Inawezekana ukatwaliwa usiku wa leo ukiwa umelala. Unaenda wapi kama unakufa bila toba? Unaenda mbingu gani? Maana Biblia inasema hakuna chochote kinyonge kitakachoingia kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema kwa kweli yamegusa moyo wangu, yamegusa moyo wangu, nami ninatamani nimpe Yesu maisha yangu. Popote pale ulipo, unaweza ukanyosha mkono wako nikaomba kwa ajili yako. Nyosha mkono wako popote pale ulipo. Nyosha mkono wako popote ulipo, nichukue hatua ya kuomba kwa ajili yako na kukuongoza sala ya toba. Yaani baada ya leo kule malaika watakuwa wanafanya sherehe kwa ajili yako. Unasikia mama yangu? Kule mbinguni itakuwa ni sherehe kabambe. Nyosha mkono wako, mimi nakufanyia maombi. Si kusema kwamba nimekuja kumalizia elimu yako, a. Nataka hata ukiitwa leo uende mbinguni. Haleluya.
Amen.
Anasema Mungu ana furaha kwa mtu mmoja anayetubu kuliko watu 99 ambao hana haja kutubu. Wewe unayesema na mimi natamani maisha yangu ya kwa Mungu, nyosha mkono wako. Nyosha. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mpe Bwana makofi na vigelegele kwa sababu kondoo. Mwingine mbona kule, Mungu akubariki, nimekuona, Mungu akubariki. Kuna furaha mbele ya Mungu, mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya. Mimi ni mwenye dhambi, naomba uniokoe, ufute majina yangu kwenye vitabu vya hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu.
Mimi ni mwenye dhambi, naomba uniokoe, ufute majina yangu kwenye vitabu vya hukumu, andike jina langu kitabu cha uzima, Katika jina la Yesu.
Nitenge na dunia, nitenge na kila namna ya dhambi.
Nitenge na dunia, Nitenge na kila namna ya dhambi.
Kuanzia leo, kuanzia leo, najiachilia mikononi mwako.
Kuanzia leo, kuanzia leo, Achilia mikononi mwako.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu Kwa kuniokoa.
Amen.
Amen.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, mtu uliyemsema kwenye Biblia kwamba na heri mtu yule anayekukiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi kuliko watu 99, kuliko maelfu ambayo yako tayari kukupa maisha yao. Bwana Yesu, namweka mikononi mwako, naomba umpiganie mama huyu, piganie kwenye ndoa yake, piganie kwa ajili ya watoto wake, piganie biashara anayofanya. Kuanzia leo hii Bwana, namkabidhi mikononi mwako. Wewe uwe mchungaji wake, wewe uwe kuhani wake, wewe uwe mchungaji.